Siku kadhaa nyuma zilizopita tulishuhudia kuona wawakilishi kutoka nchi mbili za Afrika Mashariki, na zungumzia Uganda pamoja na Kenya, ambao ni wasimamizi wa haki za binadamu kwa upande wa Afrika Mashariki, walikuja kushuhudia mwenendo na namna ambavyo kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namzungumzia ndugu Antipas Lissu, jinsi ambavyo inavyoendeshwa na namna gani ambavyo usimamizi na haki ambavyo inatakiwa iendeshe kwa huyu ambaye yuko kizuizini kutokana na kesi ambayo inamkabili ya uhaini. Kuna namna au kuna taarifa ambazo zilipatikana kwamba hawa jamaa hawakuweza kufika kwenye eneo husika, bali walipofika walikamatwa na kupeleka sehemu ambazo zilikuwa hazijulikani. Lakini kuna klipu ambazo zilisambaa mtandaoni namna ambavyo walivyokuwa wanaelezea hawa wawakilishi, namzungumzia Agatha Atuhaire pamoja na bwana Boniface Mwangi, namna ambavyo walivyoteswa, walivyofanyiwa, namna gani walivyoteswa, mateso waliopata na namna gani ambavyo walivyonyanyaswa na kufanyiwa vitu ambavyo kwa haki za binadamu ni kinyume kabisa. Sasa taarifa za hivi karibuni zilizofikia kupitia Mbayu TV ni kwamba kuna hatua ambazo hawa Agatha pamoja na Boniface wamezichukua kuishitaki Tanzania kutokana na kile ambacho kinasadikika kwamba walifanyiwa hivi karibuni. Wameandika kwamba katika hatua ya kihistoria ya kuzingatia utawala wa sheria na haki za binadamu kutoka na haki za binadamu kote Afrika Mashariki, watetezi wawili wakuu wa haki za binadamu Bi Agatha pamoja na bwana Boniface Mwangi kutoka Kenya sambamba na mashirika saba ya kiraia na vyama vya wanasheria vya kanda wamewasilisha rejea katika mahakama ya Afrika Mashariki EACJ. Rejea inapinga ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na vitendo vya upotevu wa nguvu, utesaji, kuwekwa kizuizini kiholela na kuwafukuza kinyume cha sheria. Agatha na Boniface kwa maelezo na mawakala wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kulingana na taarifa yao, wanaharakati hao wamedai kuwa hawakuelezwa ni sheria gani waliwekwa kizuizini wala ni kwa mamlaka gani walikuwa wamepelekwa katika kituo kikuu cha polisi na watu wasiojulikana. Hayo ni maelezo mafupi ambapo walipofikisha hiyo kesi katika mahakama hiyo ya Afrika Mashariki walitoa sababu kuu mbili ambazo ni sheria gani ambayo inawafanya wao wawe kizuizini, ni mamlaka gani ambayo yenyewe inawaruhusu kama watetezi wa haki za binadamu na wana haki ipasavyo kwenda kushuhudia hiyo kesi, lakini wakati wamefika walikamatwa na kupeleka mahali pasipojulikana, na almost wiki nzima walikuwa hawajulikani mahali gani ambapo wamepelekwa. Na baada ya taarifa kutoka ndugu Boniface aliweza kukutwa yuko pembezoni mwa fukwe za Mombasa akiwa ametupwa hapo, na akiwa ni siku gani na masaa gani ambapo alikuwa amefikishwa hapo. Wewe una maoni gani kufuatia hiki ambacho Tanzania inaenda kukumbana nacho baada ya kwenda kushtakiwa kwenye mahakama ya Afrika Mashariki kufuatia kile ambacho walichotendewa hawa watetezi wa haki za binadamu kutoka Uganda na Kenya? Kweli ni hatua sahihi ambayo wenyewe wamechukua au ni maamuzi ya haraka ambayo wao kama wao wameyachukua? Achia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu Mbayu TV on YouTube, basi fanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunaweka humo ndani. Pia usisahau kumfollow Mr. Info JBZ kuna ukurasa wake wa Instagram anatumia kama hivyo. Chao.